Natokea Ngelewala.
Haya, shida yako mama.
Shida yangu, kero langu ni shamba liko Nduli, kata ya Mji Mwema, ambalo tulikuwa tumemwazima ndugu yetu Tegemea Katanzi ambaye alilelewa na mzee wetu Jimu Mwena, na hilo shamba ni la familia. Toka hapo hilo shamba walikuwa msimamizi wetu alikuwa ni kaka yetu ambaye anaitwa Thomas, amefariki mwaka jana mwezi wa pili. Hiyo mwaka jana mwezi wa 9 nilienda kwa Tegemea Katanzi nikasema kwa sababu sasa hivi aliyokuwa anasimamia shamba amesha kufa, tunaomba mashamba yote yarudi kwenye familia kama yalivyokuwa ya familia. Tegemea Katanzi akaniambia sawa, uje tuongee. Nikamwambia haya, nitakuja tuongee. Nilivyoenda pale nikakuta hayupo, amesafiri ameenda Morogoro. Nikaenda shambani nikakuta bikoni zimepandwa. Nikaenda kwa afisa mtendaji nikaambia shamba letu la familia nimekuta bikoni zimepandwa na tulio mazima ni Tegemea Katanzi.
Mimi naitwa Tegemea Katanzi. Nimezaliwa Lupembe lwa Senga. Kwa bahati mbaya nilipozaliwa pale mama yangu akafa, akaja binamu yake wa baba yangu kabisa kwenye msiba. Basi mimi nilikuwa katoto kadogo, akanichukua akasema huyu mtoto naomba nikamtunze. Mbona hapa naona wa kumtunza hayupo, mtoto mdogo mno. Akanichukua, alinibeba mgongoni, alikuwa na bodaboda. Kutoka Lupembe lwa Senga mpaka Nduli. Mpaka Nduli. Amenitunza mpaka nikawa mkubwa, mpaka nikaja nikaolewa. Akapanga mali, na mali alichukua yeye mwenyewe baba, huyo baba binamu yake na baba yangu. Basi nilipozaa yule mtoto wa kwanza Danieli, akanipa shamba, akasema nakupa shamba hili utunziage watoto. Zilikuwa eka 2. Zilipokuwa eka 2 pale, muda alipokufa sasa, wale vijana wake wale wakaliuza lile shamba. Walivyoliuza wakasema, dada, lakini tumefanya makosa, ili shamba ulipewa na baba yetu kwa kutunzia watoto, sasa tunakubadilishia lingine. Walilonibadilishia ilikuwa eka 1 na robo, nikiwa nimetunziwa na yule mzee kutokea utoto udogo. Na mali alikula yeye mwenyewe huyo baba.
Sasa kwa hiyo hilo shamba huyu unamjua? Ni nani yako?
Hawa ni wa binamu zangu.
Binamu zako?
Watoto wa yule baba.
Watoto wa yule baba. Sasa wewe unamtambua huyo mama?
Nimemtambua, ndio maana nimewaambieni. Huyu ni mtoto wa mjukuu na shangazi yake na baba.
Alilelewa kwenu.
Dada, mtoto wa mjukuu shangazi yake na baba.
na Marehemu baba.
Hiyo shamba wewe unajua ilikuwa la nani?
Hilo shamba lilikuwa la baba yetu sisi.
Ambaye ni nani yake na huyu mama?
Ambaye yeye naweza nikasema kama ni mjukuu wa shangazi yake.
Ngoja. Baba yako wewe anamuita nani huyu mama?
Huyu kama ni mjukuu wake, kwa sababu ni mjukuu wa shangazi yake. Si sawa nani? Ni mjukuu wa shangazi yake na yeye si mjukuu.
Sasa katika umri huu wewe umeanza kumuona lini huyu mama?
Be. Huyu nimeanza kumuona muda toka ninavyokuwa
tangu unakuwa mtoto. Na yuko kwenye shamba hilo hilo?
Hapana.
Yuko wapi?
Kwani si umesikia alivyoongea hapa?
Wewe eleza tu.
Si umesikia amesema hivi yeye hilo shamba alilokuwa amepewa na baba waliuza wakina kaka, lakini hilo shamba pamoja nayo sio kuwa lilikuwa la baba, lilikuwa la marehemu mama yetu sisi. Baada ya kufariki mama yetu sisi, akasema wewe kwa sababu mashamba ya mume wako yako mbali, alituomba sisi kama watoto wa.
Kwa hiyo wewe unamtenga baba kwenye umiliki wa hilo shamba.
Kwa sababu namtenga kwa sababu ilikuwa shamba binafsi la Vielelezo ndio sina.
Una vielelezo gani? Sasa mimi nitakuaminije? Nitakuwa hivi kweli mtu akija hapa akaniambia kwamba hii Mwangata yote ya kwake, na yeye ni muamini?
Ila sasa ngoja nikwambie.
Muende mkakae muelewane.
Tukakae tena kifamilia au?
Mkae kifamilia mkubaliane. Muangalie mnazo eka ngapi, mgawaneje kwa amani, muendelee kuishi.
Kwa sababu sisi tutaka kugawana, yeye ndio hataki, anasema yeye anataka miliki zote mbili, basi ongea.
Ngoja nimsikilize mama. Mama, hebu mkakae kwa amani mzungumze.
Sisi hatuna mabaya, yeye ndio mwenye mabaya, anataka zile eka
Mama unasemaje?
Naona wenyewe ndio wenye mabaya, wananinyang'anya kinguvu, na yule mzee amenitunza kutokea katoto kadogo, anakuwa kama nimetunzwa na familia kama wao wenyewe.
Ani mama anasema naye ametunzwa kwenye hiyo familia.
Alinitunza kwa kuwa kama amenitunza yeye mwenyewe kutokea katoto kadogo.
Wewe mtoto wa nani sasa? Aya, hebu ngoja na mtoto aseme hapa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, awali ya yote ni kushukuru kuwepo hapa na kupewa fursa hii. Hawa ni wazazi wangu, kama wote ni wazazi wangu hawa, lakini wao wanataka sisi tuwaone kwamba sio wazazi wetu. Chanzo ni mgogoro wa shamba. Na chanzo chake kama alivyoeleza huyu mzee alimuadapti, huyo ni wa kuzaliwa, alikuwa na wake si zaidi ya mmoja, alikuwa na wake kama sio watatu mzee.
Mzee kwa maana ya baba yako.
Babao hawa, mimi ni mjukuu, nazungumzia mimi ni mjukuu. Ina maana mzee alivyowatunza aligawa familia kwa maeneo yao, na kukawa kuna eneo la uwazi ambalo hilo hakuna familia yoyote yenye nafasi. Mamangu akiwa kwa sababu hana mama katika zile familia, alivyoolewa akamkabidhi eneo lake. Ilikuwa ni eka 2 kama sio na robo hivi, linaegemana karibu na asasi hapa kwa wanaopafahamu nzuri. Mjomba wetu mkubwa aliuza lile shamba pasipo kumshirikisha. Tulivyomfuata akakiri kosa na akatoa mbadala, na mbadala ulikuwa ni sehemu ile ya wazi ya yule mzee.
kumpa kivipi?
Hapo alipo.
Hakumpa, alituomba sisi baba.
Huko nyinyi si mmeuza eneo lake katika kumfidia?
Hatujawahi, sisi hatujawahi kuuza. Waliouza ni marehemu ambao kaka zetu waliofariki.
Si ndio nyinyi?
Sasa sisi tuliuza sisi wakati hata hela hatukupata jamani.
Sasa nyinyi mngedai. Ngoja kwanza.
Sasa tutamdai, tutadai nani?
Ngoja basi.
Tulikuwa tunaenda ofisi ya kata tunaomba, hutaki kutusikiliza.
Wewe una eka ngapi sasa hizi? Wewe sasa hivi mbali na hizo una eka ngapi?
Mimi sina eka pale, tunalimaga kama mashamba ya familia, hatujawahi kugawiwa. Mimi sina shamba.
Shamba la familia mnalolima ni eka ngapi?
Shamba la familia tunalolima zimebaki kama eka 7 na sisi tuko
Subiri basi. Eka 7. Na huyu mama ya kwake ngapi?
Na pamoja na ya huyo nimehesabu.
Sasa kwani kuna tatizo gani huyo mama mkimwachia upande wake naye?
Tatizo linalokuja kuna watoto.
Si wakatafute vya kwao.
Sasa wakatafuta vya kwao wakati sasa huyo mlemavu aende wapi?
Hivi jamani, hii Iringa hii wa mababu na mababu wangekuwa wanalisishana haya maeneo tu hapa, si tungekuwepo hapa? Ukitoa moja yake zinabaki ngapi?
Sasa kuna nyumba ya familia ya mzee ambayo imedondoka, ndio inabidi
Kwa hiyo mnataka kufanyaje hiyo nyumba?
kila mtu agawe eneo kidogo kidogo, kama nusu nusu, tuuze tuinue ile nyumba ya mzee.
Iringa oye! Kwa hiyo nia yenu nyie ni kuuza. Sasa sikiliza nikwambie. Mtendaji yuko wapi? Mwachieni mama eneo lake. Kwenye eneo linalobaki mkitaka kuuza kauzeni. Hicho kipande chake alichopewa na alipochukuliwa na baba yenu na mahari alipoolewa mzee kapokea, mwacheni, msimsumbue. Sio lazima muuze shamba ndio mpate hela ya kujenga nyumba. Sio lazima. Wewe ukitaka kulazimisha hiyo utakuwa na maslahi yako. Wewe sema hivi, jamani, nyumba ya marehemu baba yetu inataka kudondoka, tunafanyaje? Mtu wa kwanza atasimama, bwana, mimi nafikiri tufiatue matofali. Na mna vijana wana nguvu wale. Haya matofali tuyafyatulie wapi? Hapa. Mtu wa pili nitatoa bati moja.
Mkuu wa mkoa mimi nitawatolea bati 10.
Asante, tunashukuru.
Sawa?
Tunashukuru.
Hapo vipi? Sasa mimi nitawapa bati 10, mkuu wa wilaya hapa atatoa 5. Inuka tu, simama, wala usio na wasiwasi. Aya, wewe nyanyuka juu, nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka. Aya, inuka. Inuka sasa. Mkakae kwa amani.
Haki ya Mungu, Mungu akupe maisha marefu.
Sawa? Amin.
Yaani atangesema punguze siku zangu akupe wewe.
Amin.
Ningekubali. Mungu akubariki mkuu wa mkoa. Yaani hata Mungu angesema punguze siku zangu akupe wewe, niko tayari.
Haya, sasa wale wafanye kule kwa hivi. Jamani, mkapendane. Muishi kwa amani. Sawa eh?
Hatuna ugomvi mwanangu. Tuna amani tu, hatuna ugomvi. Hata mwenyewe maisha yote. Mungu akubariki, Mungu akulinde, akubariki kwa upendo wako.
Sasa hizi tutaziweka kwa mtendaji.
Ndio.
Mtendaji tunazisajili kwenye daftari la ofisi ili wakimaliza tu matofali, kama watanunua, kama watakuja kuchukua, watajua wenyewe. Mkachukue hela ya bati. Na ikiwezekana mnaweza kwenda kulipa kabisa kwenye bati.
Na ndivyo nitakavyofanya.
Mkaenda wote. Mkaweka kwenye bati, bati zenu zile mkazichukua, mkaenda kule mtendaji akawatunzia, mkimaliza kufyatua tofali mnailipa.
Tabu unapotembea na mkuu anayetembea na hela inabidi nawe uwe fiti. Sasa na mimi 120,000 ya bati 5 nakabidhi.
Amina, amina.
Asema hapo. Tuonyeshe hela.
CCM oye! Anayekataa CCM mchawi!
Mama mtata wewe.